Mungu akikupa hatua moja, cha kwanza mshukuru, cha pili muulize, una hatua gani nyingine mbele yangu Bwana? Watu wa Mungu tuko pamoja? Yaani usirizike, kwa sababu Mungu hautammaliza hata milele. Tunakumbuka wale wazee 24 na wenye uhai wanne wako mbinguni tangia siku zote. Hatujui ni lini, ila wapo tu. Walipewaga taji, wakapewa na viti vya kukalia, lakini kila siku taji zao hawazifaidi wala vile viti hawavifaidi. Maana wakisema mzee nani, tukae sasa, wakimwangalia Mungu tu namna hii, wanaona dimension nyingine ya Mungu, wanamuona Mungu kwa ufunuo mpya, wanaanguka chini tena, taji zinadondoka, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maana tumekujua, tumekuona kwa kiwango kingine tulikuwa hatujakuona mzee. Wakimaliza kumtukuza kwa dimension hiyo, wakichukua taji wakisema wakae, wanaona dimension nyingine ya Mungu. Hawatammaliza Mungu hata milele na milele. Usirizike na hatua ulionayo. Bwana anayo hatua nyingine kwa ajili yako katika jina la Yesu aliye hai. Aliyenielewa peke yake ndio aseme amina mahali hapa. Usirizike. Paulo ametuonyesha hapa, Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. Akasema hao aliowaita wakipiga hatua, maana Mungu anafanya kazi na wale wampendao, si ndio? Ukitembea naye katika kuitika, ukaenda naye kwenye ngazi ya pili, hiyo inaitwa ngazi ya kuhesabiwa haki. Justification. Kuhesabiwa nini? Haki. Ukiitwa ukaitika kweli kweli, hujasimama miguu mmoja nje mwingine ndani, na Mungu akaona mwanangu ameniitikia. Hatua ya pili, ngazi ya pili, kuna watu utawaacha bado wanacheza pale chini kwenye kuitwa, wewe utaenda kwenye hatua ya kuhesabiwa haki. Hatua ya kuhesabiwa haki maana yake unapewa uhalali wa kumiliki vile ambavyo Mungu anataka viachilie kwenye maisha yako. Kuna watu umeitwa, utaendelea kuwa mtoto mchanga siku zote, hautapata uhalali wa kumiliki kwa sababu hata ufahamu wako bado ni wa kitoto siku zote. Paulo alisemaje kwa Wagalatia? Alisema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Atawekwa chini ya mawakili mpaka siku amepevuka, ndipo aingizwe kwenye urithi wake, apewe haki yake. Lakini kama hajapevuka hawezi kupewa hiyo haki. Mungu anataka afanye kazi na watu wanaojitambua na wanaomtambua yeye na waliomaanisha katika kile wanachokifanya, kwa kuhakikisha wanatenda kazi pamoja na Bwana. Ambao hawajakasirika ndo waseme amina. Mwambie jirani yako tunaendelea. Justification. Unapewa uhalali wa kisheria kumiliki. Hapo hebu sema hapo. Hapo ndipo utaanza kuona hata matamko yako yanaanza kuleta matokeo. Kwenye ile hatua ya utoto pale chini utashangaa unatoa matamko yale yale hayaleti matokeo, lakini kuna mwingine akiongea hayo hayo matokeo yanaonekana. Huyu ameenda ngazi nyingine, wewe bado uko ile ngazi ya pale chini. Tuko pamoja wateule wa Mungu? Usikubali kubaki yule yule wa 2024. Hapana, 25 wewe ni toleo jipya kabisa. Amina. Mwambie jirani yako wa 24 sio huyu uliyekaa naye hapa. Aliimba mwimbaji mmoja hivi akasema, mambo yamebadilika. Ukieleza mambo yangu, eleza ya sasa.
Kwa sababu yamebadilika. Ukiongea mwaka jana, hiyo albamu ilishatoka sokoni, kuna nyingine ina trend sasa hivi. Haleluya! Usinihukumu 6 wa miaka ya 89, 90, 91, 92, utaniletea version ya mvuta bangi na mnywa pombe. Ongea version ya leo, amewekewa mikono ya ubishop. Si angalau inaeleweka kidogo eh? Si angalau inaeleweka kidogo. Kuna mwingine umekuja hapa, ulikimbia kijijini kwenu, uliitwa mchawi. Kuna version ya ushirikina kule kwenu, kuna version ya ukibaka kule kwenu. Umekuja Kahama, umekutana na mfalme, amepindua maisha yako. Ueleze ya sasa. Mwambie jirani yako, eleza ya sasa, achana na ya jana. Kuna mtu anajua kusema amina siku hizi? Hebu weka mkono kifuani, sema asante Yesu. Kila siku mimi ni mpya, nawaza upya, natenda kwa upya. Mimi sio wa jana, mimi ni wa leo na kesho. Hebu sema amina, ujipongeze mwenyewe. Haleluya! Nimesema haleluya. Mrithi akiwa mtoto, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri akasema, nimeona balaa chini ya jua ndugu zangu. Akasema likoje? Watumwa wamepanda farasi na wakuu wanatembea kwa miguu. Maana yake ni wakuu ambao hawajajitambua.